Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 12. Asante, 12. Na kuhakikishia hakuna jini litakaloendelea kukaa ndani ya mtu katika mkutano huu. Sema amen. Mpaka umeisha. Hata kama ulilogwa, yatamfuata aliyekuloga alikufa, yatamfuata huko huko aliyekufa. Mpe Bwana makofi makubwa makubwa makubwa. Yatakuachia wewe, utaishi kuwa salama. Sema amen, sema amen. Hapa hakuna kibwengo, hakuna makata, hakuna subiani, hakuna. Huwa shetani akiguswa hapendi. Na mimi naitaka maiki ile ile aiseti. Niletee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuninyang'anya maiki. Sema amen. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 12. Mathayo mlango wa 12 mstari wa 43. Sijui kama mnanisikia. Sijui kama mnanisikia, punga mkono kama unanisikia. Baada ya dakika chache hapa kutatibuka. Sema amen. Si uliona jana mapepo yalianza kukimbia jana hiyo hiyo. Kwa hiyo mpaka tunamaliza kutakuwa hapatoshi mahali hapa. Yasipolipuka hapa yatalipuka majumbani. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Kwa hiyo kama mtu alikuwa amepagawa na mapepo, basi asogee hapa kabisa huko nyumbani, ili usije yakalipuka huko wakaanza kukuleta kama yalivyolipuka huko Temboni, yakaanza kulipuka nyumbani kabla ya mkutanoni. Kwa hiyo usalama wako ni kuwa kwenye mkutano. Sema amen. Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 12 mstari wa 43. Nyosha mkono, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwenda kulisikia neno lako lenye uponyaji, lenye uzima, lenye miujiza, linalotakasa, linalosafisha dhambi, magonjwa na mateso yote. Kupitia neno la jioni ya leo, ukawe mtesi wa watesi wangu. Kupitia neno la jioni ya leo, ukawe adui wa adui zangu. Kupitia neno la jioni ya leo, wanaonibariki wakabarikiwe. Kupitia neno la jioni ya leo, wanaonilaani wakalaaniwe. Bariki anga hili, takasa kwa damu ya Yesu. Tunafunga ila zote za shetani na kuziangusha. Funga wafalme, funga mamlaka, funga wakuu wa giza, funga nguvu za giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kwenye pande zote hizi nne. Tembea Roho Mtakatifu, katende maajabu, kafanye miujiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fanya miujiza mpaka majumbani mwetu, mpaka kwenye biashara, mpaka kwenye ndoa, kwa jina la Yesu. Sema amen. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, mapepo yanasema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo kitakavyokuwa kizazi hiki kilicho kibaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jioni ya leo nataka tuzungumze ujumbe ambao kichwa chake ni jinsi ya kuzisambaratisha pepo. Sema amen. Tunaenda kusambaratisha mapepo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mpungie Yesu mikono kama unayo furaha. Jioni ya leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuyasambaratisha mapepo. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Mapepo huwa yakipewa kashikashi na watumishi wa Bwana na injili ya Yesu, maana sisi tumepewa mamlaka ya kuyatimua. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hata kama hatuyaoni Timua, yanaenda zake. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu anatafuta mahali pa kupumzika asipate, alafu anasema nitarudi nilikotoka. Akija akikuta yule mtu hana Yesu, alikuwa na Yesu, Yesu ameingilia kati. Unajua hayawezi kutoka mapepo ndani ya mtu mpaka Yesu ameingia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hayawezi kutoka mashetani ndani ya mtu mpaka Yesu ameingia. Ndio maana tunakazana kuwahubiri watu wampate Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kwa sababu kama Yesu hayumo ndani yako, shetani yumo tayari. Na kwa bahati mbaya unaweza ukawa na dini kubwa, nene, pana, ya zamani sana, ya sasa, ya juzi au ya leo, lakini kwa bahati mbaya usiwe na Yesu. Kuwa na dini sio kuwa na Yesu. Wako wengi wana dini lakini hawana Yesu. Ukitaka kuangalia wazinzi wakubwa wako ndani ya dini. Ukitaka kujua wachawi wakubwa na wafuga majini wakubwa wako ndani ya dini, ni wanadini. Nenda leo kaangalie kwenye magazeti, ukiangalia majina ya majambazi ni ya kidini, sio ya kipagani. Angalia mafisadi namba moja ni watu wa kidini. Angalia watu walioshindikana kwa namna moja au nyingine, wote unaowaona, kachinja mtoto, kakata mkono, kapiga kichwa, jina lake ukilifuatilia ni la kidini. Kwa hiyo unaweza kuwa na dini lakini kwa bahati mbaya Yesu huna. Na ndio maana mapepo yako ndani yako yanakutesa. Na ndio maana mapepo yamekukalia, kwa sababu mapepo hayaogopi dini, yanamwogopa Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mapepo hayaogopi dini yoyote, iwe nyeupe, iwe nyeusi, iwe nyekundu, iwe ya njano, iwe ya kijani, yanamwogopa Yesu Kristo, mwana wa Mungu peke yake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema pepo mchafu anapomtoka mtu anatafuta mahali pa kupumzika asipate, alafu anaenda, akirudi akikuta huyu mtu alikuwa ametolewa, yale mapepo yametolewa ndani yake. Unajua yakitoka Yesu anachukua nafasi. Yakikuta Yesu hayumo mle ndani, yanaenda kuchukua mengine. Biblia inasema saba maovu mabaya kuliko yenyewe hayo mapepo majini. Yakishachukua yale mengine, hali yake ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kama alikuwa anavaa suruali anaanza kukamata mkononi. Kama alikuwa anavaa sketi, sketi anaanza kuishika, anatembea nayo mkononi. Hali yake imeshakuwa mbaya. Hiyo ndiyo kazi ya mapepo. Na ndio maana jioni ya leo na katika wiki hii tumemaliza siku moja. Ndani ya siku hizi nne tunapokwenda kumaliza mpaka Jumapili, ni wiki ya kusambaratisha mapepo katika viwanja hivi. Sema amen. Mapepo yatakaa na hatutatoza mbuzi, hatutatoza nazi, hatutatoza kuku, wala hatutatoza pesa, wala hatutatoza chochote. Watu wataponywa na kufunguliwa bure. Sema amen katika jina la Yesu aliye hai. Yesu yu hai. Yesu anajitegemea. Sema amen, sema amen, sema amen. Yesu anaweza yote kama alivyoimba mtumishi wa Bwana. Sema amen. Sasa unisikilize kidogo. Nataka ujue mapepo ni nini. Siwezi nikakuhubiri tu mapepo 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 ujue maana yake, nitakuwa sijahubiri. Na shule theology haijanifundisha hivyo. Nataka ujue kwamba tumeisomea na tunaijua. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwamba na sisi ni wanazuoni tuliopita humo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unaelezwa na mtu mwenye ufahamu, anaelewa atakachokueleza. Mapepo ni mashetani. Ukisikia kitu kinaitwa mapepo, manake ni mashetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asili ya mapepo ni shetani. Unayenitazama kwenye mtandao, asili ya mapepo ni shetani, na asili ya shetani ni malaika. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa taarifa yako, Mungu hajawahi kuumba shetani wala hajawahi kuumba mapepo. Mungu hana mpango wa kuumba mapepo wala mashetani, ila aliumba malaika. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mpe Yesu makofi, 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 makofi kama unayo furaha. Kama unayo furaha, mpe Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu aliumba malaika, hajaumba mapepo, hajaumba mashetani, wala hajaumba majini. Sema amen. Ameumba mashetani, hajaumba mashetani wala majini wala mapepo wala shetani, ameumba malaika. Sema amen. Kama unayo, mpe Yesu makofi, furaha kabisa. Nimesema asili ya mapepo ni shetani, asili ya shetani ni malaika. Mungu hajaumba mapepo wala mashetani, Mungu aliumba malaika. Sema amen, sema amen, sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu aliumba malaika wengi sana, malaika wengi. Katika vitu ambavyo duniani kwa wingi ni cha kwanza ni malaika. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Katika vitu ambavyo cha kwanza duniani, cha kwanza wingi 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 kuliko chochote, kinachoongoza ni wingi sana. Maana mchanga kuna kwingine hauko, utakuta ni maji. Bwana asifiwe sana. Lakini malaika wako kila mahali, malaika wako kila kona. Katika kitu ambacho ni cha kwanza kwa wingi duniani, wa kwanza ni malaika. Kwa hiyo Mungu aliumba malaika wengi sana. Mungu aliumba malaika matrillions, trillions, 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 trillions. Unaongea mwaka mzima hutamaliza, wala kuwahesabu hawahesabiki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo aliumba malaika, wala hajaumba shetani wala mapepo. Shetani alijibadilisha mwenyewe. Alikuwa malaika akajibadilisha akawa shetani. Mapepo yakajibadilisha, alikuwa malaika akawa mashetani. Ni kama leo hivi Mungu hajawahi kuumba panyarodi. Panyarodi kajifanya mwenyewe. Wote tuliumbwa vijana wazuri kabisa, mahandsome. Wala Mungu nataka nimtetee, hajawahi kuumba kitu kinaitwa panyarodi. Mpe makofi ya shangwe na furaha. Panyarodi kafanyika mwenyewe, mwenyewe anajifanya kuwa panyarodi. Mungu hajaumba mchawi, mchawi kafanyika mwenyewe kuwa mchawi. Sema amen. Mungu hajaumba mzinzi wala hajaumba mzinzi, ila Mungu aliumba mwanadamu. Mzinzi kajifanya mwenyewe kuwa mzinzi. Mungu hajaumba jambazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mwenyewe kabadilika, kajifanya jambazi kwa akili yake. Ndio maana nasema Mungu hajawahi kuumba shetani, ila aliumba malaika. Sema amen, sema amen, sema amen. Kwa hiyo Mungu aliumba malaika wengi sana, materials na materials na materials ni wengi, na akawapa kazi za kufanya. Wengine akawaita kundi lao ilikuwa ni kuimba na kusifu. Tumpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Na huyo ndiye aliyekuwa amegeuka shetani baadaye. Alipewa kazi ya kusifu, wala sio kazi ya kufanyaje. Yule alikuwa anaitwa Lucifer. Shetani wanavyomchora kuwa ni mbaya, hapana. Alikuwa ni mzuri. Biblia inasema alikuwa ni mzuri, huwezi kukuta mzuri duniani kama yeye. Ni kama vile ambavyo tulikuwa tunamchora wakati wa miaka 78 Idi Amin tu. Anachorwa kama ana mkia, sio kama ana nini, kama mweusi. Kumbe alikuwa ni handsome kabisa. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Mimi nilipokuja kuona kumbe kilichokuwa kinachorwa ni tabia zake mbaya. Sema amen, sema amen, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua alivyokuwa anachorwa, mimi nifikiri ndio alivyo, kumbe sivyo vile, ila matendo mabaya, tabia mbaya. Watu wanaweza kukuchora kwa tabia mbaya. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe, libarikiwe. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri. Mungu alimwekea vinanda ndani yake. Akitembea muziki unalia, akikaa muziki, akiruka muziki, akicheka vinanda vinatoka, akipunga mkono unasikia muziki unatoka. Yaani akiruka ruka, akikimbia ni muziki unatoka. Kwa hiyo alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mzuri, alikuwa fresh sana. Matendo yake tu yalimbadilisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Basi baada ya kuwa mzuri, hata wenzake wakampenda. Malaika wengine wakamwona yeye ni bora kuliko wengine. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili Ilikuwa ni kundi la malaika ambao kazi yao ni kulinda enzi tu. Sema amen. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Kazi yake ni kulinda enzi, kulinda tu enzi ya Mungu. Mungu analindwa, ndio maana hata watu wake wanalindwa. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Tunalindwa kwa imani. Walinzi wetu hapa waonekani, ila ni wengi sana wako hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo walikuweko watu wa kulinda ambao alikuweko kiongozi wao amiri jeshi alikuwepo, ambaye alikuwa anaitwa Mikael. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wengine walikuweko malaika ambao kazi yao ilikuwa ni kuhubiri Injili. Injili tukupeleka Injili. Unajua Mungu ameipenda Injili tangu zamani. Ndio maana Injili inaitwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani uweza. Ndio maana tukiwekwa hapa, kiwete anaweza akatembea, kiziwi anaweza akasikia, kipofu anaweza kaona. Sio uweza wa mhubiri, sema amen. Sio uweza wa mtume au wa nabii, hapana. Huu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hii ni kazi ya Injili. Kwa hiyo walikuwako wa kuhubiri Injili tu, na kiongozi wao alikuwa anaitwa Gabrieli. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara nyingi katika theolojia na wasomi na wataalamu wanajiandikaga wenyewe tu, mimi ndio nilianzisha Injili, Injili ilianza na babu fulani, sio na mzee fulani. Hapana, muasisi wa Injili anaitwa Malaika Gabrieli. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Na mimi ni mwanazuoni na mwanatheolojia ambaye na mimi na comment hapa, sema amen. Hiyo comment niwe hai niwe sipo, lazima isemwe. Andulile alisema muasisi ni Malaika Gabrieli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ndiye aliyesema, tazama nawaletea habari njema ya furaha kwamba katika mji wa Daudi Yesu Kristo atazaliwa, naye ndiye Mwokozi. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo yuko muasisi wa Injili. Nilipokuwa pale Israeli, nilipokwenda Israeli mwaka juzi, nilijifunza kitu. Katika maeneo yote niliyotembelea, hilo moja ni moja kati ya maeneo yaliyonigusa. Nilipoenda pale ambapo malaika Gabriel alisimama akitangaza habari njema, kuna minara mizuri ya pale inaonyesha minara mizuri ya picha aina ya malaika inaonyesha na namna mbalimbali, akionyesha kwamba hapa ndipo aliposimama kuwaletea wachungaji na wahubiri habari njema. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Ilinibariki sana. Moja kati ya mambo yote yaliyonibariki, ukiacha kaburi la Daudi kuona au kaburi la Yesu, ukiacha mambo mengine, lakini jifunza hapo sana habari za mtu mmoja au malaika aliyeitwa Gabrieli. Mpe Yesu makofi. Na ninaamini hata hapa yuko malaika Gabrieli akileta habari njema pamoja nami. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana, mtumishi wa Bwana. Sasa Mungu aliwaumba wa malaika wote, siwezi kuwaelezea. Kila mmoja alikuwa na kazi yake kiaina kwa namna yake. Sasa aliyeharibu ni huyu mmoja aliyekuwa ana wa kusifu na kuabudu. Sema amen. Huyu alikuwa ni mzuri sana. Huyu alikuwa ni wa kusifu sana na kumtukuza Yesu. Sasa akapendwa sana kuliko yoyote. Wenzake wakamwambia, sasa kwa sababu wewe ni mzuri sana, unaimba sana, umenoga sana, uko vizuri sana, Mungu hafanyi chochote bila wewe. Chochote hakifanyiki. Usipokuweko wewe hakifanyiki chochote. Unaonaje wewe uchukue nafasi ya Mungu? Wewe ndiwe uwe Mungu, alafu Mungu tumpige chini awe chini. Akaambiwa mara ya kwanza, unajua wapambe ni nuksi sana. Wapambe huwa ni nuksi kweli kweli. Ya, wapambe ni wabaya. Mwambie acha sauti za wapambe, usisikilize wapambe. Piga chini wapambe wote, sema amen, ili Yesu ainuliwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Wapambe wote piga chini ili Yesu awe juu, sema amen. Akamwambia wewe, Mungu awe chini, wewe uwe. Mara ya kwanza akafikiria, inawezekana. Mara ya pili ni kweli. Kwanza mko wangapi? Akasema tuna theluthi moja ya malaika. Sisi wote tunaweza tukaamua kuachana na yule Mungu. Na sisi tuna nguvu. Mungu anaweza kawa chini, wewe ukawa juu. Tutakuinua kidedea, yale makelele tu utakavyokutukuza kusifu, Mungu mwenyewe atashuka chini. Hataweza. Ni kama ile ya Sauli na Daudi. Huyo kaua makumi elfu, huyo kaua mamia tu. Sina nini. Tutafanya vile, utafanikiwa, itakuwa nzuri. Alipounga mkono mawazo ya wapambe kwamba wamshushe Mungu awe chini, yule malaika Lucifer ambaye alikuwa ni shetani, aligeuka shetani awe juu. System ya Mungu ikasoma mbinguni. Unajua Mungu ana serikali yake kubwa na nzuri, hakuna serikali yoyote inaweza kufanana nayo duniani. Mpe makofi kama unayo furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana serikali kali nzito. Alafu serikali zote unazoziona duniani zote zimeiga kwake kila kitu, zimekopi, zimepesti, ya kwake ni original. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Serikali yake haifananishwi na yote. Wengi wanakopi huko, wengine wanaomba hekima, wengine wanaomba busara. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana ukiona nani zote za kiserikali za duniani unaweza ukazikuta zimetoka kwa kina Musa, hekima na busara zile, kuwa na manani manani manani, hivyo hivyo zote zimetoka kule. Hamna kipya juu ya uso wa nchi. Sema amen, sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alipotaka kufanya uharibifu, system ya Mungu ikasoma. Mungu akawa ameshapanga system yake vizuri, akatumwa malaika mkubwa mmoja ambaye ni amiri jeshi mkuu anaitwa, akasema tu Mikael, ile sauti kama kishindo tu, Mikael, Mikael, Mikael. Yaani manake nani anataka kufanana na Mungu? Nani anataka kuwa kama Mungu? Nani anataka kuchukua nafasi ya Mungu? Alipotokea tu akamkamata yule. Alipomkamata akamdumbukiza pande za chini, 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 chini. Unaongea miaka 1000 chini hapo huwezi kufika wala kumaliza. Kwa hiyo akadumbukizwa yule malaika ambaye aligeuka kuwa shetani chini, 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 chini. Alishushwa chini, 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 chini. Mungu akamshusha chini, chini, chini kupitia huyo, pamoja na wale mapambe wenye nguvu nguvu kidogo, malaika wenye nguvu nguvu. Vikabaki vile vimalaika vidogo vidogo, vipambe vipambe ambavyo havina nguvu, vikaonekana vikienda huko vitafia njiani. Leo ndio vinaitwa mapepo. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Mwambie usiogope mapepo, ni vitu vidogo sana, havina maana wala havina nguvu. Jina la Bwana barikiwe sana. Vikaonekana vikienda huko vitaishiwa pumzi, havitaweza. Waende tu wale manganga wafike, vyenyewe vitakosa pumzi, vitafia njiani. Kwa hiyo vikaambiwa kaeni. Tukae wapi? Ndio vinakaa majini, vinaitwa majini. Unanisikia? Vinakaa majini, vinaitwa nini? Majini ndio asili yake huko vilivyokwenda. Ukisikia wanasema majini, yani asili yake vikakosa mahali pa kukaa, vikaenda kukaa majini, vinaitwa majini. Kuna majini ya kila namna. Hayo majini ndiyo mapepo, ndiyo mashetani. Majini, hakuna majini mazuri, hata jini moja zuri. Majini yote ni mabaya. Kama alivyo shetani mbaya, hakuna mashetani mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu kikishaitwa tu mashetani ni kibaya, majini ni kibaya, tayari vile ni vitu vya uharibifu. Ndio yako ya aina nyingi sana. Mengine yanatengeneza kansa, mengine yanatengeneza sickle cell, mengine yanatengeneza vifafa, unakuta ile sura ya kifafa. Mengine yanatengeneza utasa, mtu awe tasa. Wakati Biblia inasema zaeni mkaongezeke mkajaze nchi, vyenyewe vinasababisha mtu asizae. Hakuna mahali palipoandika mtu asizae. Ndio maana Ibrahim na mke wake Sara wakiwa na miaka 100 Wakapata mtoto. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Ndio maana Zakaria akiwa na mke wake Elizabeth wakiwa na miaka 90, yule mama Biblia inasema akatawa akiwa na miaka 90. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Miaka 90 akapata mtoto. Nina ushahidi mkubwa sana, mchungaji wangu mmoja hapa hapa Dar es Salaam alipata mtoto akiwa na miaka 70. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha kabisa. Mimi ni shahidi na mimi ni rafiki yake. Na wengi tumewaombea ambao shetani alikuwa amefunga wanazaa. Mpe Bwana makofi. Nataka nikutie moyo wewe ambaye hujapata mtoto, watoto wako wanakuja. Mpe Yesu makofi, watoto wako wanakuja. Hili ni swala la wakati tu. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Wanakuja watoto wa kiume na wa kike. Mpe Yesu makofi makubwa. Na Mungu anaweza kukupa watoto unaowataka. Ukitaka wa kike au wa kiume, mpe Bwana makofi. Jina la Bwana. Mwingine anasema mapacha, unapata mapacha ukitaka. Siku moja nilikuwa wapi? Siku moja nilikuwa wapi? Ngoja nikushuhudie kabla sijaendelea mbele. Kwa hiyo nikushuhudie mbele. Mungu anaweza akakupa watoto ukapata, ukaendelea. Kuna siku nilikuwa tunasafiri siku moja. Wakati tunasafiri tunaenda mkoa fulani, tukapanda ndege fulani, ilikuwa ni ndege ya waziri wetu mkuu, na sisi tukawemo humo ndani. Nchi yetu nzuri, Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sisi tukachomekwa humo ndani, sema asante Mungu. Umo umo tukaenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukiwa tumekaa, nikakaa na mtu mmoja pale. Nikamwambia Yesu anakupenda. Akasema kwa hiyo mpe Yesu maisha yako. Akasema kila mtu bwana, sio lazima nimpe maisha yangu. Na mimi na dini yangu bwana. Akaonyesha kama ndio busara kuwa na dini. Akasema unaweza ukawa na dini lakini Yesu huna. Unasema nini? Akawa mkali, nikanyamaza. Baadaye akaanza moya sasa, mimi usiniambie habari ya wokovu. Mimi nina watoto wa kike watatu. Au watoto wa kike watatu, mume wangu anataka kuniacha. Na ni mtu mkubwa tu. Kwa nini? Kwa sababu na watoto wa kike. Kuna jina lilitaja anavyowaita watoto wa kike. Sitaki hata kulitaja kwa sababu mimi nawapenda watoto wa kike. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sitaki hata kulitaja. Ndege inaenda, anataja. Nikamwambia shida hiyo tu. Sasa cha kufanya hapa, ngoja nikuombee upate watoto wa kiume. Akasema hayo maombi ndio nataka, ila kuokoka sitaki. Nikamwambia kama hutaki maombi ya wokovu, unataka maombi ya kupata mtoto, inamisha kichwa. Kwa hiyo nikamuongoza sala ya toba, akaokoka bila kuelewa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akampokea Yesu bila kutambua, kwa sababu lazima upatane na Yesu, mpokee kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa akampokea Yesu tayari. Alipompokea, nafanya hivi mapepo yakataka, nafanya hivi tena mapepo, nikakemea kemea kemea, yakatulia. Nasikia kama kitu fulani kimetembea hapa, kimetoka hapa, kimeenda hapa. Tukaachana, tukashuka kwenye ile ndege ya wakubwa na sisi tukaenda zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya miezi 6 akanipigia simu. Akasema Mungu ameweka watoto ndani yangu, lakini sielewi, hebu ngoja nikapime. Ana miezi 6 kwenda 7. Kwenda kucheki akakuta kuna mapacha wawili wa kiume. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Nikasema huyo aliyetaka kukufukuza sasa akufukuze. Si anataka kufukuza kwa sababu ya mapacha ya watoto wa kike, akufukuze kwa ajili ya hayo. Mungu akamtendea muujiza, akapata yale matoto ya nguvu kabisa, madume mawili yenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizi ndio kazi za Yesu, wala usiogope. Siku nyingine nilikuwa na mama mmoja, nilihubiri, tulikwenda huko kwa kina Mkone huko kwa huko. Kwenda huko tukaimba huko, tukahubiri na wakaimba watumishi huko Kasulu Kasulu huko wapi wapi. Tukaenda huko. Tulipoenda kulikuwa na mkutano mkubwa sana kuliko mikutano mingine. Watu wa kule wanapenda injili sana. Sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Ukiangalia mtandaoni utaona yani hakuna kielelezo, huwezi kuhesabu watu hata kidogo. Na hapa patakuwa hivyo hivyo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Tukaenda kule nikakutana mtu mmoja aliandaa mikutano vizuri vizuri vizuri. Ubiri akasema Nikashuhudia ushuhuda wa niliyemwombea kwenye ndege akapata hao watoto. Nashuka, yule mtu alikuwa amefanya mambo makubwa sana, alisupport sana ule mkutano wetu. Nikasema nashuka sasa, ndio namaliza mkutano, nikuombee nini? Akaanza kulia machozi. Analia machozi. Sasa wewe si unajua? Na sasa najua nini? Sasa na watoto 8, wote ni wa kike. Nimejaribu kupata mwingine, naona hivyo hivyo wa kike. Sina mtoto wa kiume. Akasema piga magoti hapo hapo uwanjani, hatuondoki kwenye vumbi hili hili la uwanjani. Piga magoti, tukaweka. Baada ya siku kadhaa ananipigia, anasema mchungaji, tumbo langu lina mtoto. Nimeenda kucheki ndani ya tumbo, nika kama mwanaume kama humo ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anatenda maajabu. Shetani asikudanganye. Hakuna aliyeambiwa asizae. Hakuna. Hiyo agizo hamna, hiyo amri hamna, wala hakuna atakaye kufa bila kuzaa. Biblia inasema zaeni mkaongezeke muijaze nchi. Sema amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa yako mapepo yanaweza kafunga tu, yakazuia zuia tu, yakapotezea mtu. Na yako mapepo ni ya kumfanya mtu awe mzinzi sana, hata akijaribu. Yaani utafikiri hajawahi kuona mwanamke tangu azaliwe, akawa mzinzi. Akiona mwanamke atatembea we, hata anamwangalia mpaka anagonga nguzo ya stimu, kama hajawahi kuona. Mpaka anajiuliza, kama unatamani mwanamke huyu wa duniani mwenye makamasi makamasi, malaika utaweza? Malaika kule ni wazuri, wametulia kinoma, wako vizuri sana. Tunaogopa we ukienda mbinguni utabaka malaika. Ile ile ni hata. Kwa ni vizuri ujisahihishe, upokee Yesu, sema amen. Maana kama unatamani mwanamke hivi unachanganyikiwa, kiwewe kinakupata. Nakupa pole, kule utaweza sampuli yako. Ni vizuri ujisalimishe kabisa mapema kwa Yesu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa watu wana mapepo ya uzinzi, ya ngono. Mwingine alifanya kitu cha ajabu, nilikuwa naona nasoma hali fulani. Mwingine mpaka kabaka mama yake mzazi. Alafu anaulizwa na jaji, kapelekwa kule kwa jaji, kwa nini umebaka mama yako mzazi? Anasema samani jaji, mama ni mzuri kiasi kwamba nilishindwa kumvumilia. Sikiliza mapepo yalivyo mabaya. Usione watu wanabaka ni mapepo, watu wanaua ni mapepo, watu wanachoma moto wenzako ni mapepo, watu wanaiba ni mapepo, watu wanafoji serikalini ni mapepo ya wizi, watu wanafanya hivi ni mapepo. Jioni ya leo tuko hapa kusambaratisha mapepo. Sema amen. Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Sema amen. Ndio maana ilisababisha Yesu aje. Unajua watu hawamjui Yesu ni nani. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Yesu habadiliki. Yesu ni Mungu wa milele. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Ndio maana Biblia inasema maana kwa ajili yetu, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Tumepata mtoto mwanamume. Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu. Nani achukue jina la Mungu kama yeye sio Mungu? Jina la Bwana barikiwe sana. Ataitwa mfalme wa amani, ataitwa baba wa milele, naye ni Yesu Kristo. Mpe makofi Yesu Kristo. Uhitaji dini, unahitaji kumwamini Yesu. Sema amen. Ili upone uhitaji dini. Dini unayo, dhehebu unalo, kila kitu unacho. Unachohitaji ni kumpata Yesu jioni ya leo. Unaweza ukampata katika viwanja hivi. Jina la Bwana barikiwe sana. Biblia inasema Yesu Kristo akafa, akashuka mpaka pande za chini. Alipoenda kule, jambo la kwanza alihubiri Injili. Injili ni muhimu kuiamini. Biblia inasema tubuni na kuiamini Injili. Hata ukifa bila kuamini Injili, mbinguni huendi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu. La pili, akatenganisha kule, nifupishe, Kati ya watakatifu na lile lijamaa na vitu vingine. Alafu ya tatu namalizia kwa kusema akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na za mauti, mamlaka yote. Sema amen. Akaja akasema nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, nami ninazo funguo na mamlaka ya mbinguni na duniani. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Kwa hiyo Yesu ana mamlaka yote. Hakuna atakaye kudanganya eti ukifa nitakuombea. Funguo anatoa wapi? Funguo zote anazo Mheshimiwa Yesu. Huyo mtu atuonyeshe funguo kama anazo, kama atatuombea. Muulize, utaniombea funguo utatoa wapi? Mbona nasikia funguo anazo Yesu za kuzimu na za mauti. Sisi wachungaji akatupa funguo za ufalme wa Mungu. Tutakao wafungulia wanafungua, wanaingia kwenye wokovu, kwenye uponyaji, kwenye nini. Angetupa za kuzimu na za mauti, mtu akicheka cheka na mke wako, fungua dumbukiza. Unaona anaficha mafuta, fungua dumbukiza. Anaficha sukari, fungua dumbukiza. Tungedumbukizana sana, pangekuwa patoshi.